Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kwa haraka Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 23. Matendo ya Mitume 23.
Paulo akawakasia macho watu wa baraza.
Paulo Tuanze 12. Nataka tupate ujumbe hapo.
Ulipopambauka,
Ulipopambauka,
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakafanya mapatano,
wakajifunga kwa kiapo
wakajifunga kwa kiapo
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
hata wamuue Paulo.
Hata wamuue Paulo.
Na hao walioapiana
Na hao walioapiana
hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Ili walipata zaidi ya watu 40.
Nao wakaenda kwa wakuu
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema,
wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu
tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu
hata tumuue Paulo.
Hata tumuue Paulo.
Basi sasa, ninyi pamoja na wazee wa baraza,
Basi sasa, nyinyi pamoja na wazee wa baraza,
mwambieni jemedari amlete
mwambieni jemedari amlete chini kwenu,
chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi.
kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi.
Na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
Mjomba wake Paulo akasikia habari
Mjomba yake Paulo akasikia habari za kuotea kwao,
za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ng'ombe akampasha Paulo habari.
Akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Sauli ya nini Paulo habari.
Paulo akamwita akinda mmoja akasema,
Paulo akamuita akida mmoja akasema,
mchukue kijana huyu kwa jemedari,
mchukue kijana huyu kwa jemedari,
maana ana neno la kumwarifu.
maana ana neno la kumwarifu.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia Paulo,
Akamwambia Paulo, yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu,
yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu,
kwa kuwa ana neno la kuambia.
kwa kuwa ana neno la kukwambia.
Yule jemedari akamshika mkono,
Yule jemedari akamshika mkono,
akajitenga pamoja naye kando,
akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha,
akamuuliza kwa faragha, kuna neno gani utakalo kuniarifu?
kuna neno gani utakalo kuniarifu?
Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba
Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho,
umletee Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza,
ukamweke mbele ya baraza,
kana kwamba wanataka kupata habari zake
kana kwamba wanataka kupata habari zake kwake.
kwa usahihi zaidi.
Kwa usahihi zaidi.
Basi wewe usikubali,
Basi wewe usikubali,
kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea,
kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea,
wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe
wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe mpaka watakapomuua.
watakapomua. Nao sasa wako tayari
Nao sasa wako tayari
wakitazamia ahadi kwako.
wakitazamia ahadi kwako.
Basi yule jemedari akamwacha kijana akaenda zake,
Basi yule jemedari akamwacha kijana akaenda zake,
akimwagiza usimwambie mtu
akamwagiza usimwambie mtu awaye yote
awe yote ya kwamba umeniarifu haya.
ya kwamba umeniarifu haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Haleluya.
Amen.
Kuna kitu umepokea? Kuna kitu umepokea mabado? Tumesoma kama wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna kitu umepokea ama umesoma kama msomi? Haleluya. Unajua Biblia unaweza soma kama kisomo ama unaweza soma kama mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dini wanasoma Biblia kama kisomo.
Watu wa roho wanasoma Biblia kama mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia Biblia ya kwamba Paulo alikuwa amekamatwa, na alipokuwa amekamatwa hawakupata neno la kumhukumu Paulo. Na kwa vile Mungu alikuwa ameshamwambia mahali anafaa kuhubiri Injili, lazima Mungu angemtetea tu mpaka afikishe Injili mahali amemwambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akitaka uende uhubiri Amerika, unaweza ukakamatwa, waseme uende hukumiwa Amerika, kumbe unaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alijua Paulo akiwa miguu mitupu hivi hangefika mahali alihubiri Injili. Hangefika kwa Wakorintho, kwa Wagalatia, kwa hao watu wako mbalimbali. Wengine wanasafiri kwa ziwa ndio wafike upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipokamatwa, kukawa na watu na wao hawakufurahishwa na kazi ya Paulo, kwa sababu walikuwa wanaona Paulo akihubiri washirika wao wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akihubiri wao wanapoteza washirika. Sasa wakasema huyu mtu tunataka kumuua, na wakakula kiapo, wakasema hawatakula wala hawatakunywa. Hao watu wamesemezana leo, hatujui waliomba ombi gani, sababu ni watu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Walipokula kiapo wakasema hatutakula wala kunywa mpaka saa ile tutamuua Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walikula. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya nini?
Walikula.
Walikula. Kwa hiyo nasema walikula. Saa ile walikuwa wanapanga kuja kummaliza Paulo, kulikuwa na shahidi wa Mungu pale, akamweka masikio yake asikilize wanasema nini. Na aliposikiliza akampelekea Paulo habari kwamba wamepanga hivi na hivi na hivi. Na ndio maana huwa nasema saa hiyo tumejipanga kwenda kufanya huduma, tunategemea maono yako na yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama Paulo angekuwa mnyama kwamba hawezi songelewa na huyu kijana, angekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekuwa ni mnyama kwamba hataki kusongelewa na watoto, angekufa. Na kuna watumishi ukitaka kumuona lazima ulipe. Je, kama ni habari yako unataka kumpa utalipa? Na je, utapata nafasi ya kumfikia umpe habari?
Tapata.
Na ndio unakuta watumishi wakubwa wanakufa sababu kulingana na vile wamejiweka, hawataki kushirikiana na watu, mpaka ukitaka kumuona ni lazima ufanye nini? Uweke appointment. Kama umetabiri huduma ya kesho na umefika leo, unaambia appointment kwanza, kesho hatakuwa kwa huduma, njoo next week. Tutachukua mtumishi amekufa na ajali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao watu walijifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa. Na walipojifunga kwa kiapo ilibidi, Bwana Yesu asifiwe, ilibidi yule mtoto aende aseme kwamba hao watu wamejifunga kwa kiapo, hawatakula wala hawatakunywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatakula wala hawatakunywa mpaka watakapomaliza.
Hawatakunywa.
Halafu wakaenda wapi? Wakaenda kwa makuhani na wazee, sababu walijua, unajua mwenye anakusaliti ni yule anajua neno, ujue hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mchawi hawezi simama kukuroga mpaka kuwe na sapoti ya kiroho mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wao walijua wakiwa peke yao hawawezi wakamuua Paulo. Sasa ikabidi waende kanisani watafute wale makuhani wawaambie, nyinyi endeni mseme kwamba mnataka kujua habari zaidi kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zile tunaenda huduma, unaweza enda huduma, kumbe mtu ako pale anataka kukunasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa atakuita, kama hautakuwa kwa maombi, hutajua chenye unaenda kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana? Dada, nimependelea na huduma yenu, naomba tuje nyumbani uniombee, sijui kuna nini kuna nini. Na wewe sasa hata Mungu hajatuonyesha tuende pale, halafu wewe unaamka unasema wacha tuende, halafu saa ingine unaenda peke yako, kumbe yule mtu alikuwa anataka kukunasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa atakapo kunasa, sababu atatumia watu ambao unawafikiria wameokoka.
Wameokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Ni kama watu wa Eldoro. Unajua wachawi wa Eldoro ni wajanja sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachawi wa Eldoro
Ni wajanja.
ni wajanja, na ujanja wao ni kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakijua mtumishi fulani amekuja na anahubiri ukweli, wanaenda wanaambia mchungaji wao kwamba mtumishi fulani amekuja, chunga watu wasije wakatoka kanisani. Unajua wameshamshirikisha kwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mchungaji atakuwa anaomba watu wasitoke kanisani, kumbe ameshirikishwa kwa vita za kichawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi utakuta mchungaji anakuja na kuongelesha mpaka unashangaa, huyu ameokoka ama ako na nini? Njoo kwa kanisa langu, sasa ile utakufa linabaki la nani?
Bila Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unaambia watu njoo kwa kanisa langu, sasa ile utakufa linabaki la nani?
Kila Mungu.
Eh?
La Mungu.
Sasa kama ni lako, si utakabidhi mtu mwingine?
Utaachia mwingine.
Utaachia mwingine liwe lake sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kuhubiri ujue ya kwamba mahali huko ni mahali pa Mungu na Mungu chenye anataka atafanya. Haijalishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka nilipokanyaga Eldoro, karibu makanisa mengi walibadilisha mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mwingine amekuja anatembea kwa nyumba kwa nyumba. Kuna mtumishi mwingine anatembea nyumba kwa nyumba, jichungeni naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wachawi walikuwa wameshajua huyu mtu anasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakaingiza watumishi wao katika vita, sababu wako hapo kwa mtumishi na wako ni wachawi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ukirogwa kuna uchawi mwingine utajua kama umerogwa. Wewe utaona ni huduma unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia kulikuwa na mwingine yeye amerogwa kurogwa kwingine ambako hata ukimwambia amerogwa hawezi kubali amerogwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anatafuta kila mahali kuna crusade, haijalishi ni kanisa ipi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kanisa ipi, hata kama ni kusafiri atasafiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipomwangalia nikaona huyu mtu hata nielewa. Nilipomuita nikamuuliza, ndugu, vipi huduma yako nzuri? Unajua pako msifu kwanza. Hata kitambo manabii walikuwa wanasema mfalme uishi milele na hawako sahihi. Kwa lazima msifu kwanza. Ndugu, huduma yako ni nzuri, lakini unafanya wapi kazi? Sababu huduma bila pesa haisongi. Mimi nimekaa kwa huduma miaka kadhaa bila pesa haisongi.
Haisongi.
Akanieleza vitu havikuniingia. Nikamwambia kitu cha kwanza, ombea jambo hili, ombea jambo hili, ombea jambo hili. Sababu nikikwambia umefungwa, hautanielewa. Ombea hii, kama Mungu anakupenda atakuonyesha. Si unafanya huduma yake? Omba na usiangalie kwamba nimekwambia, wewe jiulizie wewe.
Na hata jibu takalolipata usiniambie. Ukitaka kuniambia niambie, ukitaka kukaa nalo kaa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua hawa watu wanapopanga kufanyia mtumishi madudu, wanajaribu wanashindwa, inafika mahali wanajifunga kifungo ili lazima tumfanyie. Wanapojifunga kifungo, na wewe mtumishi uwe hauombi, na uwe kanisani hujapatia watu ruhusa ya kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watumishi hawawezi patia mshirika ruhusa ya kumwombea. Sababu unajua nikishakupa ruhusa uniombee, utaona ghasia zangu zote. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupa ruhusa sasa, naomba mniombee, mtaona ghasia zangu zote. Kwa hivyo hata zile ziko mbele zinakuja, mtaniambia tumeonyeshwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtumishi anajua ni kwa nini sasa anazuia watu wasifanye nini? Wasimuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na anapozuia watu wasimuombee, ndio shetani anapata nafasi ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ataingiaje? Wale wanabii ambao wangetoa unabii wa Mungu ulionyoka wataanza kutoa unabii wa ambao haujanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atasimama madhabahuni aseme Mungu amesema, Mungu amesema, lakini chenye anasema Mungu amesema kitatokea opposite ya chenye amesema. Bwana Yesu asifiwe. Tena utasikia watu wakisema tumeonyeshwa fulani anapona hivi hivi karibuni, anapona kabisa, tena atarudia kazi zake. Baada ya wiki mbili anakufa. Huyo Mungu aliyesema atapona ni yupi na mwenye amemchukua ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Na hata wale ambao wako hapo kanisani hawajiulizi swali, Mungu alisema hatakufa, kwa nini amekufa? Bwana Yesu asifiwe. Niwakuta mchungaji aliyesema hatakufa atasimama asema haya ni mapenzi ya Mungu, hatungeweza kuzuia. Yule alisema hatakufa na huyu mwenye amemchukua, yupi Mungu wa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mimi mtu akitoa unabii lazima niweke ule unabii kwa Mungu, sababu mimi naamini imetoka kwa Mungu, na kama haijatoka kwa Mungu, Mungu atatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana hapo? Lakini sababu Eldoret imeshachanganyikiwa, watumishi wamerogwa design ambayo hawaelewi kama wamerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wamerogwa design ambao huwezi hata ukisimama umwambie mtumishi mimi naona ni kama umerogwa, atakwambia ataniambia nimechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwa sababu gani? Mtumishi ameanza huduma, ameokoka, watu wanajua ameokoka na wanajua mke wake ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua kabisa ndugu ameokoka na mke wake ni fulani. Amefanya huduma miaka miwili na huyu mke wake. Alafu anafika mahali shetani anamwambia mke wako hajui huduma. Sasa huyu praise and worship ndio mzuri. Ukioa huyu huduma utasonga. Na anaona hey, huyu ni Mungu ananiambia kweli. Wewe wangu hata kuimba haimbi. Sasa nataka sasa nioe praise and worship, sasa ndio huduma ipambe mo. Huyu mtumishi amerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii unajua utamwambia amerogwa kuelewe. Yeye anaona sasa nimechukua praise and worship, sasa huduma itaso.
Itasonga.
Yeye akiimba mimi naomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtumishi kama huyu, kama yeye mwenyewe ameshanaswa, ameacha mke wake ambaye hajui huduma, amekutana na praise and worship kanisani ambaye anajua huduma. Mtu ambaye ameachana na ndoa yake akija kwake hawezi rekebisha, sababu tayari ile roho ya kuachana yeye anayo.
Halo, tunaelewana?
Hello.
Hata kama, kwa hivyo utaona kanisa linaendelea, lakini utaona huyu wako huyu, mbona kunaenda hivi? Yaani hutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu walianza kuroga mtumishi, mtumishi akarogeka. Sasa hao washirika ni nini?
Wamerogwa wote.
Merogwa wote.
Wanatafuta praise and worship, wamerogwa wote.
Bwana Yesu asifiwe. Wamerogwa wote, lakini ukiwaambia wamerogwa hawatakuelewa.
Hawakuelewa. Mungu wangu.
Mtumishi anaona huyu si praise and worship. Sasa nimeoa praise and worship. Kunakuwa na mtumishi mwenzake naye wa kike, naye anasema huyu mume anakunywa pombe sana, huyu ninamwacha, nataka kuolewa na fulani, ndio sasa tufanye huduma vizuri. Sasa utakuta hii kanisa, huyu aliacha huyu akaolewa hapa, huyu akaacha huyu akaolewa hapa, huyu akaacha huyu akaolewa hapa, lakini huduma
Inasonga.
twende kazi.
Ndio hivyo.
Sasa hao watu wamesharogwa, lakini kurogwa kwao hawajielewi kama wamerogwa.
Hawajarogwa.
Na hata ukienda kusema kanisani mmerogwa, utafukuzwa.
Wana kabisa, utapigwa.
Hata kama ni kupigwa utapigwa.
Utapigwa.
Lakini wakikaa chini waeleze, watasema wewe unawapiga vita kihuduma. Hule ndugu anatupiga vita kihuduma.
Kihudumu.
Kumbe walirogwa na design ya kuwaelekeza upande mmoja. Sababu unajua kama unasema Bwana Yesu asifiwe, hawatakutupia mapepo, watakutupia ka kitu kazuri. Wewe uone sasa hapa nimepa.
Nimepata. Kazuri. Praise and worship kazuri.
Chunguzeni makanisa ya Eldoret, nyinyi mnayajua. Mimi siyajui, mimi nasema tu kile cha Mungu anasema.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunguzeni nyinyi wenyewe, makanisa ya Eldoret mnayajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta dada ni nabii kabisa, lakini ukimfuata unashindwa. Kama Mungu anatumia mtu kama huyu, anafaa mimi anitumie vizuri sana. Sasa inabidi sasa nikae niombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua lazima ujue wewe kama umepanda kiroho hautarogwa uokote makaratasi. Na sasa mtumishi kama huyu akishaomba akijua makosa yake atazuia watu kutoa unabii kanisani, sababu atakuja kumuumbua.
Kweli.
Watamwambia mtumishi ulirogwa ukaoa fulani ukaacha fulani.
Watasema ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaambia mtumishi amerogwa utakaa hapo kanisani?
Haukai. Unafukuzwa. Unaenda. Tena kabisa, tena mchana mchana. Naenda mchana mchana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio naomba nyinyi mkiwa watumishi, mkae watumishi ambao hata mtu akiingia kanisani akiwa kiroho aone kweli kuna roho wa Mungu kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Sababu mimi hapa nataka ukitoa unabii alafu utimie kitofauti, lazima nitakuita nikwambie, unakumbuka ukitoa unabii huu hivi, alafu ulisema Mungu amesema. Leo nataka nijue ni Mungu gani wewe unatumikia. Tunaingia maombi. Sababu Mungu hawezi sema nitapona halafu nikufe.
Hawezi.
Halo?
Halo.
Mungu akisema nitapona, lazima nipo.
Upone.
Sababu ni Mungu amesema. Sasa huyu Mungu alisema atapona, alafu Mungu tena huyu Mungu amuue sasa. Sasa tunataka tuseme hawa ni Mungu wawili. Huyu alisema atapona na huyu akaua. Ni wote ni wangapi?
Wawili.
Sasa tunaweza kuwa kanisani, yule Mungu anayetumikiwa si wenye ameumba mbingu na nchi, na nyinyi nyote mnajua ni yule aliziumba mbingu na nchi. Lakini mkitaka kujua, angalieni unabii unaotoka. Ukitoka ukose kutimia, hamna Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata neno linasema unabii ukitoka ukose kutimia, si Mungu amesema. Lakini huyu mtu alituambia Mungu amesema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kuta kwa vile hao watu wamejifunga na kifungo, wakasema hili kanisa tutalimaliza. Kwa hivyo sisi lazima tuwe macho kujua watamaliza na njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Useme tu hamwezi, hamwezi, hamwezi. Kumbe utarogwa kama wale wengine walirogwa. Ukisharogeka huna cha kwako sasa. Tena wakisikia harusi ya mtumishi watakuja, wataka kuhakikisha. Wakiruka kabisa. Wataka wahakikishe tena waone ni mtumishi gani anafunga hiyo ndoa.
Kabisa. Umechukua praise and worship ama umeacha ule mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na kuna watumishi wengi. Mimi hapa ningekuwa Mungu alinisaidia kanipa kibali tofauti. Ningekuwa na kibali cha wale watumishi wengine, hii kanisa ingekuwa na watu 50. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa na watu wangapi saa hii?
50.
50.
50.
Saa hii, saa hii, saa hii.
50 tu.
Yaani nasema, yaani wenye mko hapa tuongeze wengine.
50.
Tumeelewana?
Ay, ay, ay.
Haleluya.
Hicho kibali
Wale tuko hapa tuongeze wengine wangapi?
50.
50.
Hicho kibali si cha Mungu.
Kwa sababu gani? Sababu mimi nilipokanyaga Eldoro, wale walitangulia kuja kuomba msaada walikuwa wamama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipokuwa wamama, wengi wao wote 25 walikuwa hawana waume, wametoka kwa ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na walipotoka kwa ndoa zao wakaja, na Mungu akanionyesha wako na shida, lakini watarudi kwa ndoa zao. Halafu kakuta kuna baadhi ya wanaume walinifuata, jamani, dada fulani anapata shida sana, mtumishi, si niongee na yeye, mimi nitamuoa. Nitamuoa tu, alafu tutakuja kanisani.
Kanisani.
Kwa hivyo ningekuwa kama wale watumishi wengine, ndoa zingefungwa hapa 25.
Wake za watu.
Wake za wenyewe.
Wake za wenyewe wakaja waume wenyewe.
Sasa kama ningekuwa nimerogwa, kwanza mimi nimeachana na huyu nikaoa praise and worship, itakuwa shida kupatia wanaume? Haitakuwa shida, sababu tayari hawako kwa ndoa. Kwa hiyo mimi nawaombea, nawaambia sasa, ule mume si ubavu wako, chukua ubavu wako, nimepata. Kumbe nataka kuongeza mshirika.
Kabisa. Mungu ametenda.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na kwa vile watumishi nao wanasema Mungu amesema yule sio ubavu wako, huyu ndio ubavu wako. Unaunganisha ndoa mara moja, umevunja ndoa ingine.
Umevunja.
Kumbe ile ndoa ni mapepo tu ilisababisha waachane. Sasa ile huyu dada ataingia maombi, yale mapepo itaondoka, yule bwana aanze kumtafuta, ndoa iendelee.
Kweli.
Sasa ile mtumishi ameshampa bwana, ndoa ile itaendelea.
Haiendelei.
Akiwa kule anaambiwa mke wako wanafanya harusi.
Anakuja.
Anakuja anauliza, huyu mtumishi hakuona watoto?
Hakuna. Wanakuwa wawili.
Kwani mnafikiria mjui? Si kuna mtumishi amepatiana wake wake hapa na wanaume hapa hapa Eldoro.
Hatujui.
Mimi niliwaambia siongei mambo ya town, siongei mambo ya Western, naongea mambo ya Eldoro. Sababu tulikuja Eldoro kuwaambia ukweli.
Kweli. Wameacha mabibi zao wakafunga harusi na ni mapasta. Wameacha wake zao na wanakuwa na watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule aliyefungisha ndoa, hakuna mtu ako na habari kuna watoto hao, baba zao wako wapi?
Hakuna.
Na ndio maana mlikuwa mnaona nikiita mtu namuuliza, we baba hao watoto, simwambii mume wake. Unajua ukimwambia mume wake ataruka juu.
Ataisema.
Baba hao watoto wako wapi?
Taruka juu.
Haleluya. Hamjui ni kwa nini kwa nauliza, we baba wa watoto wako wapi? Anieleza ako wapi? Kwani kulikuwa kuwaje ukatoka kwa nyumba na watoto?
Nakueleza ukweli.
Na anieleze ukweli.
Kweli.
Akishaeleza sasa mimi nimepata prayer item.
Sasa mimi ni kuvunja yale maroho ili ndoa irudiane. Lakini mtumishi akiona washirika, anaona huyu akirudi kule Nairobi nitapoteza mshirika, anamtafutia mwanaume hapa, anampa, twende kazi, washirika wanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikishakupa mke, siwe ni mshirika tena, nakupa mke na masharti. Sasa nimekupa mke ameokoka, na wewe usikose kuja kanisani tena tukikutania so
Tena praise.
Praise and worship.
Sasa leo niko na praise and worship, nimeokota mwingine amekuja, namwambia na wewe usikose kanisani. Sasa nimekupa mke ameokoka, na fungu la 10 uhakikishe umeleta.